Nikiamka asubuhi nisikie breaking news, Oburu is dead. Kwa sababu huwezi fukuza watu wenye wamesimama na chama ya ODM. Tunajua Oburu ndugu yake anaenda kuua yeye usiku. Oburu ametaki familia ya Raila Odinga kwa chama ya ODM. Mimi nataka kuambia mzee Raila Amolo Odinga mahali huko, tunajua unanisikia. Wewe shuka usiku wa leo, kama ni kunyonga Oburu, nyonga yeye. Mimi nikiamka asubuhi nisikie breaking news, Oburu is dead. Kwa sababu huwezi fukuza watu wenye wamesimama na chama ya ODM. Mtu mwenye amesimama na chama, ona mtoto yake Winnie Odinga. Mtoto mwenye Raila akikufa akishikilia baba yake, umemfukuza kwa chama. Babu Owino ndio wenye wameongoza. Nani walikuwa wanavaa masufuria kwa hii vichwa kama siku ya maandamano? Babu Owino, Edwin Sifuna, umewafukuza. Unataka nini? Wewe ukinyongwa usiku, na mimi nataka hivi, Raila mwenyewe amunyonge, sitaki mtu mwingine amunyonge. Raila, nyonga ndugu yako, anamaliza chama yako yenye umepigania, umeng'ang'ana, ndio hii inaisha. Umesikwa hata hujamaliza 6 months, ndio hii imeisha. Oburu anamaliza chama ya Raila ndugu yake, na hataki watoto ya Raila. Oburu hataki watoto wa Raila. Mimi nataka kuambia Raila mahali huko, shuka chini, chukua Oburu, pindua kichwa, aende. Hatutaki mchezo. Hii chama ya ODM huwezi uwe chama ya ndugu yako ati sababu pesa yenye iko hapo. Sisi tumesema hivi, Sifuna wakufukuze wasikufukuze, well and good. Sisi tunajua Oburu ndugu yake anaenda kuua yeye usiku. Sasa tukiamka tunajua tu ni breaking news, Oburu is dead. Okay, asante sana wa Kenya. Kwa majina Ronald Wanjala. Mimi nimeshangaa leo, nimeona mtu mwenye hana kura Nairobi, anaitwa William Samoei Ruto, apigi kura Nairobi, ana influence yoyote Nairobi, wakale wake wako Nairobi, wakale ni watu kama nane hapa Nairobi. Anachukua mtu mwenye amenona matako kama mama, aliende anataka kumwendorse kama senator wa Nairobi. My friend William Samoei Ruto, kama unataka kuendorse Jalas akuwe senator wa Nairobi, nenda pale Uasin Gishu, mahali wewe unapiga kura, umfanye nini, umwendorse. Hapo ndio wakale wako. Utaenda pale uongee Kikale. My friend, hapa ni Nairobi. Hapa Nairobi, the highest population hapa Nairobi, Kikuyu, followed by Luhya. Sasa yule mtu umeendorse ni mtu TikToker, hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, ni mtu mwenye anajua kunona kuliko kasi. Sasa ubunge ya Lang'ata imemshinda, ndio nataka kusukuma yeye ati akuja kuwa senator. Hai, William Ruto, mimi nakuuliza, kwani wewe kabisa kabisa umekosa kazi ya kufanya? Ati sasa unatembea na hawa akina Karen Nyamu, ati sasa hao ndio unaendorse kama women rep. Sisi tumesema hivi hapa Nairobi, mama mchapakazi ni Millicent Omanga peke yake. Na mimi nataka kuambia wana Nairobi, Millicent Omanga anajua shida ya Nairobi. Huyu mama alikuwa anauza mtumba pale Gikomba, anajua shida ya mwananchi. Sasa tukichagua yule mtu anajua shida kuliko kwenda kuchagua mabibi za wadosi, mabibi za watajiri huko kama akina Karen Nyamu. Akina Karen Nyamu kazi yako ni kwenda kukutanzi huko, mataka yaonekane, wachukuliwe na wadosi. So sisi hatutaki watu kama hao. Ukiangalia mama miradi Millicent Omanga, wakati alianza, aliingia hii Nairobi, alianza na kuuza mtumba hapa Gikomba. Huyu mama amehustle kwa hali na mali kufika mahali amefika, na anajua shida ya mwananchi iko wapi, anajua tatizo gani pale Gikomba, ni nini inaletanga moto ya pale Gikomba. Huyo mama atatatua shida ya Gikomba. Tukimchagua kama especially wa mama ndio wanauza manguo pale Gikomba, mtapata jawabu. Mkichagua mama Millicent Omanga, jawabu ya Nairobi, moto ya Gikomba itasima. Hiyo nawahakikishia leo, Mama Millicent Omanga ako na jawabu na anajua ni wapi ataenda kukaa na vijana, ni nini wanaweza fanya waache kuhakisha hakisha moto kila saa. Sisi hatuwezi kubali ati tunachagua mtu kazi yake ni kwenda Dubai, ati anaenda Ohangla. Millicent Omanga huwezi mpata kwa Ohangla. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lakini angalia mtu kama the current women rep.
Na uangalie mtu mwenye William Ruto anatuletea ati tumpigie kura. Mimi nashangaa William Ruto anatuletea Jalas, ametuletea Karen Nyamu, ndio hao watu wawili. Mimi nataka kuuliza wewe, Karen Nyamu na Jalas, William Ruto ako na kura ya hapa Nairobi? William Ruto kitu ya kwanza ana kura ya Nairobi, anakuendorse kama nani? Wewe unakubali kuendorsiwa na mtu mwenye hata kupigia kura? Wakati nomination zimekuwa zinafanyika countrywide, William Ruto alienda kusimama huko kwao, huko ndiye alienda kupiga kura. Wewe sasa unafuatana na William Ruto ati wewe ndio unataka uendorsiwe ukuwe kama senator wa Nairobi. My friend Jalas, hii ni bedroom ya Edwin Sifuna. Na mimi nataka kukuhakikishia mtu yeyote mwenye anataka kiti ya hapa Nairobi. Hapa Nairobi sasa iko na Edwin Sifuna. Na sisi Edwin Sifuna venye anaenda upresident hapa chini ni yeye ndiye anapanga mtu tutapigia kura. Hatuwezi leta mtu mandasi mandasi ati anakuja kutusumbua hapa Nairobi, ati tulete tikitoka Nairobi. Bwana, argument za ya Sifuna hata in Senate na arguments ya Jalas in parliament unawezi compare. Umewahi ona Jalas amesimama kwa parliament anatoa nini yoyote? Sasa sisi tunataka viongozi wanaweza leta maendeleo katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka kuambia Jalas, my friend, kazi ya ubunge kama imekushinda, Lang'ata tuko na viongozi wanakuja. Na sisi tunataka kusema hivi, Edwin Sifuna hatutaki asimame sahihi kiti ya Senate. Ni kitu kidogo sana kwa mheshimiwa Edwin Sifuna. Sisi tunataka Edwin Sifuna anaenda kumenyana na huyo mdosi wako. Penye mnapanda kwa magari hivyo hadi mnapiga kelele. Sisi tunataka kuambia Sifuna aende for presidency. Sifuna for presidency 2027. Wewe wacha kung'ang'ana na Sifuna. Sifuna anaenda kung'ang'ana na mdosi wako. Na asubuhi na mapema amempeleka nyumbani. Tunamaliza tukisema hivi, kama wewe ni kiongozi unatoka Western na auimbi wimbo ya Sifuna, my friend, tafuta inji yako ya kuhamia, kwa sababu saa hii Western ni Sifuna versus Natembeya. Kama huwezi ingia kwa hiyo sport yao, tafuta mahali unaenda kununua shamba. Kama ni huko Uasin Gishu, enda ukanunue huko Uasin Gishu, ukae huko, kwa sababu tumeona Western saa hii tumesalishwa kiongozi, viongozi wachapakazi, viongozi chipukizi, wale wasee tunafukuza wote, wanaenda nyumbani.
Tukimalizia, tumeona kwamba leo ODM imeidhinisha rasmi kuondolewa kwa nani kama SG na kumtoa katika minority leader.
Bwana, kuondolewa kwa Sifuna kama ODM Secretary General haikuwa ODM, ilikuwa William Ruto ndiye aliauthorize Sifuna aondolewe.
Na minority.
So watu wa ODM wenyewe, Oburu, unajua ukizeeka unakuwa mtoto, akili inarudi kama ya mtoto. Sasa Oburu akili yake imerudi kama ya mtoto. Sasa kuna mtu tu ako na remote ya Oburu, akifinya off anaenda off, akifinya on Oburu anakuja anasema wekelea mawe, wekelea mawe. So sisi tunajua ODM Secretary General wa ODM kwa saa hii Mheshimiwa Edwin Sifuna. Andili siku yenye sisi wenyewe tutaamua tumekuja na chama ya Sifuna anakuja nayo kama president. Hakuna mchezo this time round.
Sasa unajua ametolewa hadi kwa Senate kula minority leader.
Bwana, mimi nataka kukuuliza, wakimtoa kwa Senate kama minority, wamemtoa kwa senator, mshahara yake si anaendelea kupata mshahara? Sisi hizi ni vitu ndogo ndogo, hatuwezi. Sisi kitu tunataka Sifuna for president. That is what we want. Hakuna kitu ingine. Wewe saa hii mnasema ati oh, William Ruto anaweza shinda Sifuna hata tukisimama. Umeona vijana kutoka kule Meru? Umeona vijana wa Meru wewe? Wametoka nje wamesema sisi ndio Sifuna movement. So Sifuna is now the movement of this country. Na Sifuna, vijana wote wenye wako kwa hii nchi, wale wamechukua ma ID juzi na wale vijana wamefikisha 35 and to 18 years, hao vijana they are going to vote for Sifuna. Nobody else. William Ruto yeye mwenyewe ndiye anatuangamiza.